Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam, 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 kumekucha, kumekucha. Wanakwambia la mgambo likilia ujue kuna jambo. Yani maana yake wanazungumza kwa sasa utamu wa ligi, utamu kunoga unazidi kuna nini, na wanakwambia timu zetu kubwa Tanzania zimesajili ipasavyo, yani kwamba kwa ajili ya kimataifa zaidi. Sasa leo hii tunakuletea kikosi ambacho kocha wa Simba akiwa Ubelgiji Patrick Aussems amekubaliana nacho na ametaja yeye kwamba first 11 yake itakuwa hii msimu ujao, yani kikosi cha maangamizi, kikosi cha kimataifa. Kama unavyojua Simba imefanya usajili wa kufa mtu ambao haujawahi tokea katika historia ya nchi yetu ya Tanzania, na hii inazungumza kwamba aunguramu mapo Simba mcheza nani, yani mnyama ndio mfalme mwenyewe. Naam, katika kikosi hicho tunaanza na golikipa atakuwa kama kawaida Aishi Manula. Aishi Manula ndiye Tanzania One, na kama unavyojua ametusaidia zaidi AFCON, badala ya kupigwa magoli 100 bila, lakini ameokoa kiasi kwamba tumepigwa maneno magoli 8 tu, napo ni kwa tabu sana. Aishi Manula atasimama. Naam, mabeki watakaosimama atakuwepo Pascal Wawa kama kawaida, Shomari Kapombe atakuwa mzima, hivyo yule mzee wa Kiwazenza wanakwambia nani Koulibaly ataangalia jinsi gani ya kufanya. Naam, ukiachana na hiyo katikati sasa, shughuli yake katikati kutakuwa na mtu mzima mwenyewe, mzee mzima mwenyewe wanakwambia Erasto Nyoni atashikilia mkoba pale. Naam, ukiachana na hivyo kwamba kuna mabeki wengine ambao wamekuja kutoka Brazili, nayo Simba imechukua wachezaji. Naam, ukiachana na hilo ni kwamba wanakwambia kutakuwa na beki kiraka, mchezaji kiraka anayeitwa Gerson Fraga Vieira, yani yule Patrick Vieira, sasa jina lake wajina wake amekuja katika ligi yetu ya Tanzania. Na mkiachana huyo, wanakuambia kikosi cha Simba pia katikati sasa shughuli yake atakuwepo mtu mzima mwenyewe. Nani? Mtu mzima mwenyewe ambaye ana uwezo wa kucheza mpira jinsi gani afanye. Naam, tunamzungumzia Jonas Mkude. Naam, akisindikizana na namba 8 sasa atakuwepo mtaalamu mwenyewe wa kuchezea mpira, wanakuambia Ibrahim Ajibu Migomba. Washambuliaji sasa ndio shughuli, kutakuwa na mshambuliaji kutoka TP Mazembe, huyu anaitwa Deo Kanda. Naam, hicho ni kikosi ambacho Patrick Aussems amekitaja. Ukiachana na Deo Kanda, kuna Mbrazili hapa ambaye ametoka katika klabu ya Atletico Goianiense ya Brazil ambaye anaitwa Tyron Santos da Silva. Naam, mshambuliaji mwingine ambaye atamsaidia huyu da Silva atakuwa Wilker Henrique, naye atakuwepo. Ukiachana na Clatous Chota Chama ambaye yeye atacheza namba 7, mwingine ambaye atamalizia ushambuliaji namba 10 sasa atakuwa John Raphael Bocco kama unavyojua. Sasa namba 9 sasa ni yule yule Meddie Kagere. Na unatakiwa kujua jinsi gani mshambuliaji huyu alivyokuwa na uwezo. Hicho ndio kikosi ambacho kocha.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.